Hii hapa ndio jezi nyeupe.
Turudi nyuma.
Noa mic hizo mic.
Huo ndo Hiyo mic.
Ni unyama, ni unyama. Weka mic watu wasikize wanapozungumza wewe.
Noa mic hizo.
Unaona bwana eh? This one nyeupe.
Kafanya kanzu.
Kwenye hii jezi nyeupe kuna kaalama hapa. Hili hapa ni kapu la magoli. Ni moja kati ya alama kubwa sana za Simba Sports Club. Nadhani mnalifahamu kapu la magoli, na ni kundi maalum kabisa la Simba Sports Club la kapu la magoli, na kwa kuthamini mchango wao, kwa sababu wamekuwa wakiipigania Simba kwa muda mrefu, tumewawekea kapu la magoli katika jezi yao. Lakini hapa kuna vuvuzela Hii ni maalum kwa ajili ya kupiga pom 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 kidedea. Tumeiweka hapa kwa ajili ya kuenzi utamaduni wa Simba Sports Club. Hapa kuna kigoma cha asili kile cha King Faida na Malaika. Tumeweka hii kwa sababu umekuwa ndio utambulisho wa Simba hasa kwenye masuala ya hamasa. Ndio maana tumewawekea kigoma hapa kuonesha kwamba sisi ni watu wa kutimbulika. Hii hapa ndo ya nyumbani sasa. Hii ndo rangi yetu pendwa, rangi yetu mama. Nadhani mmeiona eh? Haina maelezo mengi. Mbele umeona unyama huo? Ubaya ubwela ndo huo sasa. Sikia utasema ubaya ubwela.
Semaji, kati ya jezi hiyo na iliyopita ipi tamu?
Wewe sema. Na hii ni the blue one. Third kit, jezi yetu ya tatu. Jezi mama ni nyekundu, ya ugenini ni nyeupe, na hii ni jezi ya blue. Ukiangalia mhifadhi mkuu, hebu nyanyua hiyo. Ukiangalia blue na nyekundu cutting yake inafanana, alafu nyeupe inajitegemea yenyewe, haifanani na yoyote. Msimu uliopita nyeupe na nyekundu zilikuwa zinafanana, alafu blue ilikuwa inajitegemea yenyewe. Msimu huu nyekundu na blue zinafanana, alafu nyeupe inajitegemea yenyewe. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni wanasimba kwenda kununua jezi zao madukani, tupendeze wiki nzima ya Simba hii. Wiki ya Simba rasmi sasa imezinduliwa na tunaendelea na program mbalimbali ndani ya wiki ya Simba. Tukio jingine lilikuwa ni la kuja kuzindua jezi ya Simba katika hifadhi ya Mikumi, jambo ambalo na lenyewe vile vile mpaka muda huu nazungumza nanyi tayari limeshafanyika na limefanyika kwa ufanisi wa hali ya juu sana. Tumefanikiwa kuzindua jezi ya Simba katika hifadhi ya Mikumi. Dhamira yetu sisi ni kutaka hifadhi ya Mikumi izungumzwe, ni kutaka Watanzania watambue kwamba mbuga ya Mikumi ipo hapo, na baada hapo waanze kufuatilia yale yote ambayo yanapatikana katika hifadhi. Tumekuja hapa, tumezindua jezi zetu na tumeandika historia. Huu umekuwa ni mfululizo wa mwendelezo wa matukio yetu ya kuendeleza kusupport utalii wa Tanzania. Mwaka jana tulifanya uzinduzi wa jezi juu ya mlima Kilimanjaro. Mwaka huu tumefanya uzinduzi wa jezi katika hifadhi ya Mikumi. Kwa hiyo tunaendelea kuisupport sekta ya utalii na lengo letu ni kuona kila Mtanzania anakuwa anafahamu nini maana ya utalii. Na jezi imezinduliwa hii leo. Baada ya kuzinduliwa, jezi inapatikana madukani, katika maduka yote ya Sandaland na maduka yote ya Vunja Bei na wauzaji wote wadogo wadogo, jezi tayari imewafikia mkononi. Kwa hiyo ni jukumu la wanasimba hivi sasa kwenda kununua jezi zao, uwe ni mtoko maalum kwa ajili ya Simba Day.